Basi karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Alhamisi tarehe 10 Juni mwaka 2021. Tumesomewa jumla ya mistari mingi, mistari 34 ya mlango wa 43 wa kitabu cha Mwanzo. Na sehemu ya kitabu cha Mwanzo ni habari za Yusufu kwa sehemu kubwa na ndugu zake vile vile, lakini hasa anayeonekana pale ni Yusufu. Akiwa alishauzwa kuanzia mlango wa 37 pale na yuko Misri, njaa ilishakuja ile ya miaka kulianza shibe, baadaye ikaja njaa. Sasa hii njaa ndio imemweka awe mkuu katika ufalme wa Farao, akiwa mtu wa pili nyuma ya Farao Misri nzima. Huyu ni mgeni, ni mtu ambaye ni mgeni lakini ni mtu wa pili kwa ukubwa. Na katika utendaji kimsingi ndo wa kwanza. Kwa sababu Farao alikuwa sio mtendaji, alikuwa tu ni mtu mwenye kubeba jina la mamlaka. Kwa hiyo tunamwona Yusufu na tukajifunza vitu vingi sana kwenye utangulizi. Sihitaji kwenda sana hapo kwa sababu kuna mambo mengi leo. Tutajifunza mambo kama matano kwa leo, lakini nyuma tuliona kwamba Mungu anaweza mara nyingi. Kwa mfano mlango uliopita tulijifunza somo lilikuwa inasema kwamba matatizo huleta suluhisho. Kwa mfano watu wanaweza kama wamegombana, hawaelewani na nini, likitokea tatizo linalowakutanisha wote, wanajikuta wanapatana ndani ya matatizo yao. Walishagombana huko nyuma lakini tatizo linawaleta. Kwa mfano hapa tunaona njaa. Hii njaa ndiyo iliwafanya wana wa Israel waliomuuza Yusufu, waliokuwa hawana mpango wa kuonana naye na walishamsahau na kila siku wanasema alishakufa wakati wanajua walimuuza. Ndiyo iliwafanya wakutanishe kwanza. Na ndiyo inayoendelea itakuja kuwaleta pamoja. Wakati mwingine tukajifunza kwamba na ni mara nyingi sio mara chache. Watu wanaomcha Mungu kuna matatizo na ni mengi yanayokuja ili kututengeneza, ili kututakasa, ili kutuleta karibu na Mungu. Tutaona kuna kamchakato karefu kabisa kahawa ndugu wanaenda wananunua. Mara ya kwanza kwenye mlango wa 42 walienda wakanunua chakula wakarudi, wakarudishwa na fedha zao bila kujua. Sasa wanaogopa kwamba hizi fedha inawezekana labda ni mtego na nini. Njaa inarudi mara ya pili haijaisha. Wanalazimika tena kurudi kule kule ambako walitoka. Na ukumbuke kwenye mlango uliopita mpaka walifungwa siku tatu. Walitiwa ndani na Yusufu huyu ndugu yao. Lakini je, tutaona aliwatia ndani kwa sababu alikuwa anawachukia? Hapana, alikuwa anawapenda sana. Isipokuwa wakati mwingine Mungu anaweza akatupeleka katika mazingira ambayo wakati mwingine kama ya kututia ndani, ya kutuadibisha. Tutafika huko. Ilikuwa tu ni utangulizi wa jumla, lakini tunaenda kwenye mistari nisije nikaongea mambo yangu. Tutaenda kwenye Zaburi, tutaenda sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo tunapoona matatizo wakati mwingine tusilie sana. Kitu cha kutuliza nini? Kitu cha kutuliza tunapokuwa tuko mbali na Mungu wetu. Hata kama tumefanikiwa, mambo yetu ni mazuri, huna tatizo, huna nini, lakini ukajikuta Mungu hayumo katika mipango yako. Ukajikuta neno la Mungu haliko kwenye mipango yako. Hapo ndo wakati mwingine kwa mtu anayejua ndo pa kusikitika na kujutia. Na kujutia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni utangulizi. Sasa twende katika somo la leo. Somo la leo kichwa chake naweza nikasema somo la leo naweza nikasema kichwa ambacho nimeona kikubwa. Mlango kama huu ni mrefu sana. Kwa hiyo kutakuwa na jumbe nyingi. Na baadhi ya jumbe tutakutana nazo huko mbele. Kwa mfano kuna jumbe na namna ya watu wanavyoweza kuhudumiwa. Mtu mkubwa anawekwa wa kwanza, mtoto anawekwa wa mwisho katika kupanga. Kama kuna viti unawapa wakubwa, watoto wana. Sehemu nyingine imeshabadilika na nini. Kwa hiyo ni jumbe ndogo ndogo, sio ndogo kimsingi sio za leo. Huwezi ukatoa jumbe zote zilizomo humo ukazimaliza. Ni nyingi. Lakini nimepata tano kubwa na zote zinaangukia chini ya kichwa kimoja kinachosema njia atumiazo Mungu kuwaandaa watu wake. Mungu anatumia njia mbalimbali kuwaandaa watu wake. Anaweza kawa anawaandaa kama kanisa. Anaweza kawa anaandaa kama watumishi wake. Anaweza kawa anaandaa kama ni kundi tu lina Wakristo wanaomuamini. Tutaona ni njia ni nyingi lakini tutaona zinazotokeza katika sura ya leo, katika mlango wa leo. Njia anazotumia Mungu kuandaa watu wake. Tuende katika hoja basi ya kwanza. Sasa hiyo hoja tutaiona katikati, lakini mwanzoni pale mlango wa 43, na nilisema jumla mlango wa 50, kitabu cha Mwanzo kina milango 50 baada ya milango 7.
Lakini katika mlango huu wa 43 hoja inayotangulia pale katika zile hoja tano, ya kwanza inasema matumaini yote yakiisha Mungu ndiye huwa tegemeo. Matumaini yote yanapoisha, yanakuwa hayapo tena, basi Mungu anakuwa tegemeo. Unaweza kusema tunaipata wapi? Tumeona Yakobo anaongea na watoto wake. Njaa bado ipo. Kwa hiyo njaa ni kitu kibaya sana. Na mpinga Kristo atatumia njaa kuitesa dunia. Na kuifanya dunia imwabudu. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akajikuta anaabudu chochote kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo njaa bado ipo pale. Tusome kuanzia mstari wa kwanza pale anasema hivi. Mstari wa kwanza anasema, tuanzie mlango ule wa 43 mstari wa kwanza anasema tuseme, anasema njaa ikawa nzito katika nchi. Walishaenda mara ya kwanza wamenunua chakula, sasa njaa haijaisha, tatizo bado liko pale pale. Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akamwambia rudini huko mkatumie chakula kidogo. Yule akamwambia akisema, yule mtu alituagiza sana akisema hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipo kuwa pamoja nami. Anaendelea wanabishana bishana, baba yao anamwambia sasa kwa nini mniambia kwamba mna ndugu? Mna Benjamini mlikuwa mjaenda. Mlikuwa anasema yule mtu alituhoji vitu vingi, hatungetegemea kwamba baada ya kusikia kwamba tuna ndugu naye atamtaka aje. Kwa hiyo tulimjibu kulingana na maswali yake, lakini yeye akamtaka. Na tayari Simeoni yuko kule amefungwa. Yakobo anapiga mahesabu mengi. Mtoto wa Yusufu alishakufa, ndicho anachokijua. Simeoni amefungiwa Misri. Huyu mtoto mdogo wa mwisho Benjamini, mtoto wake wa uzeeni, anaye anatakiwa. Kwa mahesabu anaona inaenda kupoteza watoto watatu. Na hawa sina wakaka kama watarudi. Kwa hiyo amebanwa kote kote, njaa inapiga. Mwenye mamlaka anasema namtaka mtoto. Sasa ufanye nini? Una ukibaki naye yule mtoto Benjamini, umempoteza Simeon. Taswira yake ni nini? Ni taswira ambapo mbele na nyuma kumebana. Ukiangalia ufanye huku kushoto kumekataa na kulia kumekataa. Njia inayobaki huwa ni Mungu peke yake. Na wakati mwingine Mungu, tuseme hili jambo tulielewe. Mungu huwa hapendi mipango aingizwe pamoja na mipango mingi mingine. Anaweza akafunga njia ya huku, akafunga nje, akafunga zote ili kusudi abaki na njia yake peke yake. Na mimi na nadhani kwa Mkristo yote anayempenda Mungu wake, haoni ubaya kama Mungu atafunga njia zingine lakini akabakiza ya kwake akasema hii inapitika. Huku njaa ameipiga. Watoto vifungo vinawaangalia. Mtoto ashapotea na nini? Yakobo hana ujanja. Ndo akawaambia sema sasa chukueni na vizawadi za. Jaribu kutafuta njia nyingine. Chukueni na vizawadi hivi na nini mpelekee angalau mnaweza mkamtuliza tuliza huyo mtoto. Hajajua kama ni Yusufu. Kwa hiyo tunaona kwamba shida, matatizo, tabu, mwanadamu ameumbiwa matatizo. Mtu akitoka amesema tuko hapa mambo yameenda vizuri, yameenda. Mambo yanaweza, Biblia inasema katika kitabu cha katika Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, wote tumezaliwa na wanawake, siku zake za kuishi si nyingi sana na zimejaa taabu nyingi. Sasa unaweza kufikiri labda ni maneno ya mtu binafsi, lakini hapa neno la Mungu. Siku tukipata tabu, siku ukiwa na furaha ifurahie. By the way, tunapokuwa kwenye tabu Mungu anatukumbusha bado kufurahia. Anasema furahini, anasema katika Wafilipi mlango wa 4, mlango wa 5, mstari wa Filipi wa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Na Wafilipi anasema sehemu nyingi tu hivyo vitabu ni majirani. Anasema furahini siku zote, nasema tena furahini, hiyo ni kwenye Wafilipi. Lakini sehemu nyingine anasema furahini na ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu katika kila jambo. Sio kwa kila jambo. Hapana, katika kila jambo, ndani ya kila tatizo. Wewe mshukuru Mungu. Sio umshukuru kwa sababu ya tatizo. Hapana, kwa mfano uwezo ukawa kwenye msiba, ukiwa kwenye msiba unamshukuru Mungu, umshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu, ndio sio? Ukiwa ndani ya msiba, utaacha kumshukuru Mungu kwa sababu Utasema kwamba njia za Mungu ni za haki hata kwenye matatizo, si ndio? Lakini humshukuru kwa msiba. Kwa hiyo tunamshukuru katika kila jambo, sio hatushukuru kwa kila jambo. Swala jingine tu unamwambia Mungu kwa nini umeamua ikawa hivi? Unaweza kumuuliza. Na anaweza pia akakujibu na anajibu. Kwa hiyo tunaona shida zinapokuwa zimekuwa nyingi, matatizo yanapokuwa yametuzunguka, wakati mwingine Mungu anaziba njia nyingine zote ili kusudi abakize mlango wa yeye mwenyewe. Sasa tuangalie mlango una tusome mstari wa 14 mlango wa leo. Mstari wa 14 anasema hivi: Mungu Mwenyezi na awape rehema usoni pa mtu yule, ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benjamini, nami nikifiwa na watoto wangu nimefiwa. Unaona kwamba Yakobo hajapata njia nyingine isipokuwa ni kuwabariki na kuwaombea Mungu tu awatangulie. Jamani, unapokuwa umefika wakati ambapo unaona ni Mungu ana nani, ujue ndio kipindi kizuri. Ukiona una njia 5 6 za kufanya alafu na Mungu naye yupo, ujue bado hapajafika sehemu ambayo inampendeza Mungu. Mungu anapenda wewe peke yake. Je, Mungu anapenda tu kwenye matatizo? Hapana. Lakini anaweza. Ni kama mtu anayefundisha watoto, mwalimu. Wakati mwingine anawapa mtihani, anaona watoto wanatoka jasho, ni kwamba kuna wakati lazima ufike sehemu wapime watu wako. Uwalete karibu. Uone je, watu tunaelewana lugha hawa au wanapojifanya wanaonekana wanajua kumbe hawajui. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatufikisha hatua kama hiyo. Tunaona njia inayobaki inakuwa ni kumtegemea Mungu. Jamani, unapofika wakati wa kumtegemea Mungu, usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Ndio la kwanza. Pia usifikiri kwamba ni mtu mnyonge mdhaifu. Sasa jamani, yani njia niliyo nayo ni maombi tu. Njia niliyo nayo ni kupiga magoti na kuminamia Mungu na kunyosha mikono na nikafunga mlango pekee. Yaani maana yake ni mdhaifu kiasi hicho? Hapana. Hem, tuangalie kuna watu wengine wenye nguvu. Hem, twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Huwa mara nyingi tuthibitisha hoja kwa maandiko kwamba ni vizuri kwa Mkristo tujifunze kutoka kwa Wakristo wengine. Tuna namna ya kukabiliana na dhoruba na tufani. Kuna kitu kinaitwa tufani za maisha. Mtu angalia tufani mbili, tufani zinaua. Tufani ni pepo kali zinazo tibua maji baharini au kwenye maziwa makubwa na kuweza kugarikisha vyombo vya usafiri kama meli. Hem, tuende katika kitabu cha Matendo, tutaenda sehemu mbili kwenye Agano Jipya na Agano la Kale baadaye. Tuende katika Matendo ya Mitume. Kwa mtu aliyesoma kitabu cha Matendo ya Mitume huwa anashukuru na kijua hicho nacho. Na vingine mlango wa 27 ndo hiyo habari ipo. Mstari ule wa 20 na 24 Biblia inasema hivi. Jua Matendo ya Mitume 27. Huyu ni Paulo yuko anasafiri kwenda Rumi. Sasa wanakutana na dhoruba baharini kwenye bahari ya Mediterranean kati hiyo. Walikuwa na matatizo, ilikuwa ni safari ya matatizo makubwa sana. Mungu anaweka pale kusudi atufundishe namna ya kukabiliana na dhoruba za maisha. Mstari wa 20 Biblia inasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi na tufani kuu ikashuka, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Taswira jua linapokuwa haliwaki ni taswira kwamba matatizo yamekuwa makubwa kabisa. Yaani walishasahau kuliona jua kwa muda wa siku nyingi. Wako tu wanapambana na maji na pepo na vimbunga na nini na nini na tufani. Mstari 21 anasema na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula. Unaweza kufika sehemu fulani chakula hakiingii tumboni. Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya kwa hasara hii. Sasa na wapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye ni mwabuduye alisimama karibu nami akaniambia usiogope Paulo na nini na nini. Unaona kwamba njia iliyobaki hapa ni nini? Wamejaribu njia zote, imebaki njia tu ya Mungu. Nyuma Paulo alishawaambia vitu hivi vyote wakawa hawataki. Kwa sababu walikuwa na njia nyingi nyingine. Wakafika sehemu fulani wakaanza akashusha hata na mizigo, wakabaki na mizigo tu michache ya kutumia na nini. Lakini sasa hivi kilichobaki ni kumsikiliza Paulo na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tujifunze kwamba Tumtumainie Mungu hasa hata kama tumbakiza njia yake peke yake. Ukaona tu maombi ndio yamebaki, unajua kwamba hayo ndio mazuri. Mimi nasema katika kitabu cha Yona ule mlango wa kwanza. Yona ina milango minne tu peke yake. Yona mlango wa kwanza anasema Yona, kitabu cha Yona kwenye manabii wadogo wale, anasema mstari wa kwanza, mlango wa kwanza, baada ya Obadia kuna Yona. Mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 4 anasema. Mstari wa 4 anasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wa herufi ndogo huyo, ni miungu hiyo, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka katika pande za ndani ya merikebu, akajilaza akapata usingizi. Mstari wa 6, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Ni mpaka Mungu wa Yona huyu wa kweli, japo alikuwa haelewani na Yona huyu Mungu wakati huo, ndipo alipohusika, ndipo alipopona. Walishaomba miungu yao, Yona amelala lala. So Mungu wa Yona alikuwa amelala na Yona kimsingi, kwa sababu walikuwa hawamjui hawa watu. Tunaona alikuwa ni watu tu wa mataifa. Ile meli ilikuwa mataifa na yeye aliingia humo tu, aliona, akapanda, akakimbia mbele mbali na Mungu. Lakini Mungu wa Yona alipohusishwa na akaanza kushiriki, Mungu akasema atupwe Yona na nini, ile dhoruba ikatulia na makusudi ya Mungu yakatimia. Kwa hiyo tunajifunza njia za Mungu kutengeneza watu wake. Mungu anaweza akatumia njia za dhoruba na matatizo kututengeneza. Isituume na tusijiule. Inauma kwa kweli. Ngoja niwaambie ni kweli. Inauma. Kutengenezwa na Mungu kwa njia ya matatizo inauma. Lakini ndio njia. Hebu niulize. Unaweza mshawahi kuona wale watu wanaochonga vinyago? Kinyago kikianza kuchongwa kinakuwa kinafanana vibaya. Yaani unaweza kama ni kinyago cha kutengeneza mtu, labda kuna vinyago vingine unakuta labda unatengeneza sura ya kiongozi na nini. Unakuta mazoni yakifanani, lakini kinaendelea kukatwa, kuchongwa chongwa chongwa mpaka baadaye kinafanana kabisa na yule mtu. Maanake ni mpaka Mungu aendelee kukata vitu fulani na kuumia. Na kule kukata kama ingekuwa kinasikia kile kingeumia. Lakini anavikata baadaye ana baadaye tunakuwa safi. Unaweza kusema sasa Mungu alikuwa anamtengeneza mtu gani? Tutaona hawa ni watu waliomuuza Yusufu. Ni watu ambao hawakuwa wema kwa vigezo vya leo. Watu walitakiwa wasisalimiane na akina Yusufu. Na wametengana kwa muda wa miaka inakaribia 30. Sasa Mungu anataka kujitwalia taifa hapo. Wanataka waende Misri. Ajitwalie taifa ambalo lilikuja kuzaa wewe na mimi. Anataka hiyo njaa ndiyo ilimuinua na Yusufu kwa kutimiza zile ndoto. Kwa hiyo njia za Mungu, sisi tunadhani Mungu wetu atakwenda kama ulikuwa unaomba kazi akupe kazi, kama ulikuwa hapana, Mungu anaweza kapita mbali kabisa. Unakuta ile njaa inafanya vitu vingi. Ile njaa inamuinua Yusufu, inatimiza zile ndoto. Inatengeneza taifa la baadaye la Mungu ambalo lilikuja kuzaa wokovu wa mataifa. Yaani inatengeneza kila kitu, inakuja kumzaa Musa humo katikati na nini. Ndizo njia za Mungu. Ni nani yuko tayari kuungana na mimi kwa kiwango kidogo cha imani zetu? Kumtumainia Mungu katika njia ndefu kama hizo. Amina, kwa pamoja. Hoja ya pili, kwa hiyo unasema, kwa hiyo nataka tuwe tunaelewa vizuri jamani. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anatumia hii njaa, anatumia huyu Yusufu anayeonekana kama ni jitu katili. Anatumia matatizo na kufungwa na nini na watoto ili kusudi kulazimike hawa watu kwenda kukutana. Mara nyingi nyingi wanakutanishwa. Hebu tujiulize kama hii hali isingetokea ya njaa na nini, hawa watu walioko nchi ya Israeli, ya Kanani. Wakati huo Israeli haipo. Na Misri wangekutania wapi?
Asingekutana.
Ni njaa tuliyokutanisha. Na huku kufungana fungana na kubanana banana na masharti magumu magumu, baadaye wanajikuta. Tutaona kwenye mlango unaokuja kwanza leo tunamuona Yusufu anafika sehemu fulani, anaingia chumbani ndani analia. Baada ya machozi kukauka au kupungua. Unajua kuna maziwa machozi yako chini, yako pembeni mwa macho.
Kuna vitu vinaitwa tear glands. Sehemu nyingine zinaitwa tarsal glands iko hapa. Kwa hiyo zikijaa wakati mwingine zikasababisha huzuni, zikasababisha maumivu. Unaenda unayamwaga, yakishapungua then unajisikia fresh. Hoja ya pili inasema Mungu anapowabadili waovu kuwa vyombo vyake vya kazi. Mungu anapobadili ni muktadha ule wa Mungu anapofanya kazi kutengeneza kuandaa watu wake. Huku mara ya kwanza ametengeneza mazingira ambayo ni magumu isipokuwa kumtumainia yeye. Au watu wanajikuta wanaenda kuleta mwafaka na ndugu yao. Lakini pia tunaona sasa anaanza kuwatengeneza watu waovu waovu kuja kuwa na mtu mwovu naye nataka kumsema hapa na tutamprove kwa maandiko ni Yuda. Yuda mtoto wake wanne Yakobo au Israeli ni mtu tusome kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10 alafu twende katika Yuda kumsoma habari za Yuda. Anasema mstari wa 8 anasema Yuda akamwambia Israeli babaye, mpeleke kijana pamoja nami. Tuondoke tuende zetu ili tupate kuishi wala tusife sisi na watoto wetu, sisi na wewe na watoto wetu. Mimi nitakuwa mdhamini wake, umtaki mkononi mwangu. Nisipomleta kwako tena kwako na kumweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Biblia King James inasema milele. Ni maneno yale. Tuna huyu ni Yuda. Yuda ndiye turudi nyuma kidogo. Yuda unaona yuko tayari kuwa mdhamini. Yaani maana yake ni yani niadhibiwe au niteswe kwa niaba ya huyu. Yani matatizo yake ni yabebe mimi. Unajua huyu anayekuwa anaandaliwa ni nani? Ni Kristo.
Amina.
Kwa sababu Yuda ni nini? Kristo ni ukoo wa Yuda. Sasa Yuda huyu alikuwa hayajawa tayari kuweza kuwa mdhamini wa watu milele. Ukoo wake usingeweza. Lakini Mungu yuko anaendelea kuchukua hatua moja moja. Hatua ndogo ndogo kumtengeneza Yuda, kumwandaa kuja kuzaa mkombozi wa ulimwengu katika mwili ambaye ni Kristo. Mungu anajitengenezea watu wake. Hem tuangalie. Unaona kwamba yuko tayari kuwa mdhamini. Mdhamini ni mtu ambaye kwa mfano ukienda mahakamani ukasikia mdhamini ni mtu ambaye yuko tayari kuchukuliwa hatua au kudaiwa kila kitu badala ya yule aliyekuwa mwenye kosa. Yaani Yuda maana alikuwa tayari kwamba kama wakitaka kumuua Benjamini kule, yeye ndo auawe, Benjamini arudi kwa baba yake.
Amen.
Ndio maana yake. Huyo alikuwa anatengeneza taswira ya Kristo. Taswira ya Kristo. Hem tuende katika mlango wa 37 tumwangalie huyu Yuda alikuwa na tabia gani mpaka sasa anaanza kutengenezwa na Mungu na haya mazingira ili kusudi aweze kuwa mdhamini, kuwa mkombozi. Mkombozi ndo mdhamini. Mlango wa 37 Mwanzo mstari wa 27 Biblia inasema hivi. Kuanzia 26 anasema Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, ana yeye ndugu yetu na damu yetu. Ni maneno ambayo ukiangalia sio mazuri sana, lakini wewe jiulize ndugu ambaye anatoa wazo la kumuuza ndugu yao apotee milele. Manake huyo ni mtu kimsingi sio mtu mwema. Sio mtu mwema. Sio mtu mwema. Kwa hiyo Yuda asili yake ni mimi na wewe ambao hatuna wema. Hatuko tayari kufanya kazi nzuri ya Mungu. Sio vyombo safi kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu anaendelea kumtengeneza. Sasa tayari tunamwona anaanza badala ya kuwa tayari kuuza mtu, yuko tayari kuuzwa yeye ili kusudi mtu abaki huru. Tunaona Mungu anavyotengeneza watu wake. Hem tuende katika mlango wa 38 wote. Nakumbuka tulipoanza mlango wa 37 ndio habari za kwanza za Yesu zilitokeza na ambazo zinaendelea mpaka mwisho wa kitabu. Yuda tulimuona alikuwa ni mtu kahaba, mtu mdanganyifu. Tunamuona mpaka aliingia kwa kahaba anaitwa Tamari ambaye alikuwa hamjui, ambaye kumbe alikuwa ni kama mka mwana wake au mtoto wa mwanae, mke wa mwanae na nini. Alikuwa ni mtu ambaye na alishaondoka kutoka katika ukoo wa kwao, alikuwa anaishi na watu wengine na nini. Hakuwa mtu ambaye kwa kweli ni chombo bora hata katika ukoo wa nani?
Wa Yakobo. Lakini tunamwona Mungu anaendelea kufanya nini? Kumtengeneza. Mstari wa 9 tunaona Yuda yuko tayari yuko tayari kuwa mdhamini au kuwa mkombozi, kuchukua nafasi ya yoyote ile mradi Benjamini abaki hai, aliyekuwa anataka kuchukuliwa. Tuende katika lakini kitu kingine tunachokiona hapa nilikuwa nataka kidogo kukipoteza, tukiangalie. Tunaona kwamba kulikuwa kuna watoto wengi wa Israeli kulikuwa na watoto wengi. Walikuwa jumla 12 wa kiume. Na dada yao tunayemjua na inaonekana kuwa na watoto wengine kwa sababu jumla ilikuwa 70 ukijumlisha na watu wengine wengine. Alikuwa na watoto wengi. Lakini tutaona anayepona. Hatumuoni Rubeni, hatuoni wale wengine akina Asheri, akina Gadi, akina Dani, akina nani, wako wengi wengi, lakini tunamuona anayeanza sasa kuwa chombo kilicho tayari ni mmoja. Katika hali ya kawaida Mungu huwa anatoa nafasi kwa watu wengi. Hawa watoto wote walikuwa wanapitia hali ya mapigo, hali ya maandalizi kwenda Misri na nini na nini. Lakini tunamwona anayeendelea kupona, anayeshughulika na hizi habari ni Yuda. Na kulikuwa kuna kaka yake, usingesema labda ndo wa kwanza. Kulikuwa kuna Lawi, Lawi ni mtoto wa pili. Kulikuwa kuna Ruben mtoto wa kwanza. Yuda alikuwa wa katikati. Na Simeon angekuwepo, naye ni kaka yake na nini. Lakini tunaona mtoto wa nne anaanza kutafutwa, ndiye anakuja kuwa kama sauti ya kutengeneza, sauti ya kuandaliwa. Ukisoma katika kitabu cha Luka, tutaenda kwa ajili ya muda. Luka mlango ule wa 17. Mstari wa 15 na 16. Luka 17 15 16. Naomba hili tulichukulie kama kitu cha kujifunza kwa maisha yetu. Tuliangalie hili. Yesu alikutana na wakoma 10. Akawaambia akasema nendeni mkajioshe katika Siloamu, katika birika la Siloamu. Wakaenda. Aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wakienda wakapona, wakatakaswa. Walipotakaswa akarudi tu mmoja. Kati naweza kusema watoto walikuwa kama 10, ukitoa hao waliokuwa wamepotea kama 10, lakini tunamuona anayeandaliwa anakuwa mmoja. Je, Mungu hapendi watu wengi waandaliwe? Hapana, Biblia inasema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Sasa tukijua hivi, mtu akikwambia kwamba kuna nafasi moja ya kushindania, nafasi sio nyingi sana. Itabidi ufanye bidii kusudi uweze kuchukua ile nafasi wengine wakose. Kwa mfano kama ni nafasi ya kazi. Kuna kazi nyingine unasikia wametangaza kazi labda nafasi 10 lakini waombaji wanafika laki. Lazima uhakikishe kwamba unafanya bidii yote ile, unapenya katika wale 10. Unapenya katika wale 10. Kumbuka wakati tunaenda kusoma Uholanzi, walituambia sema nyie Afrika wawili ndio mpita, tukasema kwa nini? Mliomba watu 310 nafasi. Wewe na Mzimbabwe mmoja, alikuwa na kijana mmoja wa Zimbabwe alikuwa anaitwa Ndumiso, namkumbuka miaka mingi iliyopita. Ndumiso Moyo. Ndio mmepata nyewe wawili tu. Katika 310 mlifanya fanyaje? Wala hatukujua labda nini neema ya Mungu na nini. Tusijisifu sana. Lakini maana yake ni nini? Tuwe tayari. Biblia inasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Ndio Biblia inasema. Leo hii Wakristo wanataka kwenda tu kana kwamba hakuna ushindani. Biblia inasema tuishindanie imani. Anasema ile ambayo walipewa watakatifu mara moja. Unashindanaje imani? Soma neno la Mungu lielewe vizuri. Tenda katika njia ya kumkaribia Mungu ni inajulikana kwa kweli. Wakristo hata wale wasioenda makanisani ukiwauliza njia za kuishindania imani na kumkaribia Mungu, wachache watakuwa hawajui, lakini walio wengi katika 10 watataja 7 sahihi. Kwa hiyo tuzitumie hizo. Lakini ya kwanza, kiongozi ya kwanza kabisa ni kuwa katika kusanyiko la Mungu, katika kanisa linalohubiri kweli ya Mungu, kusoma neno la Mungu, kumlingana Mungu na kadhalika, na mambo mengine yatafuata baadaye. Wengine watakwambia utoe sadaka zako. Hivi ni vitu vya nyongeza sana, viko mbali kabisa. Na kadhalika.
Kwa hiyo tunaona kwamba Yuda, Mungu anawatafuta wengi, lakini anayeonekana kwenda kutengenezeka anakuwa ni Yuda. Anakuwa ni Yuda. Lakini pia tunajifunza kitu kingine kwamba Mungu ni mwenye rehema. Sio hoja mpya, lakini ni sehemu ya hoja hii. Mungu ni mwenye rehema. Tuende katika kitabu cha mistari mingine, ngoja tuifate pale. Yamkini haihusiki moja kwa moja, lakini ni vizuri uisikie ikihubiriwa ikusudi itusaidie kutengeneza maisha yetu. Tuende katika Timotheo wa kwanza. Mlango wa 10 na mlango wa kwanza. Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza. Sio mstari ule wa 15. Biblia inasema Timotheo wa kwanza 1:15 anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Paulo hafichi kwamba alikuwa mdhambi mchafu. Anasema kwa kweli kilichomleta duniani ni kuokoa wenye dhambi. Ila mimi kama ni kuokoa basi aliyeokolewa, yani wa kwanza kabisa aliyeokoa, yani ambaye alikuwa, yani yale malengo yametimia kwao, wa kwanza ni mimi kwa sababu nilikuwa mdhambi mbaya. Manake tukiwa tayari kujua kwamba Kristo amekuja kutuosha, kutuokoa na dunia inayoharibika na uharibifu. Na tukajua kwamba sisi ni, unajua kuna watu tunajihesabia haki. Hivi mtu ambaye hasomi neno la Mungu wakati wote hasikii neno la Mungu ana nini? Huyo ni mtu ambaye anajiona mwenye haki kimsingi. Kimsingi. Au basi ni mtu mjinga. Basi mtu mjinga hajui tatizo lake. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari wa 13 anasema, sitaenda huko, anasema Mathayo 9:13 anasema nendeni mkajifunze neno hili. Kwamba nataka fadhili wala sio sadaka, maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Kutubu ni kugeuka. Yuda yuko anatuba anageuka. Anatoka kuwa Yuda kahaba, Yuda muuzaji kuwa Yuda ambaye anamwelekea Kristo. Ni ukoo unaokuja. Unadhani Mungu tu aliamua kumchagua ukoo wa Yuda ambaye hakuwa kwenye utaratibu wote? Kama ni mzaliwa, kama ni kwa kawaida kwenye Biblia mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa anapewa nafasi kwenye vitu vikubwa vikubwa kama Ruben. Au mtu kama Lawi aliyekuwa amepewa kuwa Mlawi, kuzaa Walawi, watu wa Injili ndio waliokuwa wanazaa Walawi na makuhani. Lakini anachukua mtu wa katikati huko na hakumchukua hata Yusufu mwenyewe mwenye haki. Hapana, anasema ngoja nitengeneze huyu mtu aliyekuwa. Na ndio sababu hata sura ya mlango wa 38 umejichovya katikati ya milango inayomhusu Yusufu kutuonyesha hali mbaya aliyokuwa nayo nani? Yuda na ukoo wake, watoto wake walikuwa wanakufa kwa sababu walikuwa wa dhambi, wanapigwa akina Eri, akina Onan, na nini. Lakini huo ukoo uliokuwa mchafu mchafu unakuja kutuletea Kristo. Mungu anamtengeneza katika hatua hizo. Ukisoma katika tuende katika hoja ya tatu. Hoja ya tatu nasema hii sasa kidogo ni ngumu. Hii ni hoja ngumu kidogo. Inasema hatia huleta hofu hata pasipo na sababu. Hii ni hoja haifanani na zile. Hizi hoja nyingine ni jinsi ambavyo Mungu anatengeneza watu wake. Lakini unajua ndani ya kutengenezwa na Mungu, ndani ya uchafu tulio nao, ndani ya upungufu tulio nao, tutajikuta tuna hofu. Tutajikuta tuna hofu. Mungu anatutaka tuishinde hofu kila wakati. Mungu anataka tuishinde hofu. Lakini twende tusome mstari wa 15 mpaka 23 anasema hivi. Basi hawa watu wakatwaa zawadi ile, wakatwaa na fedha maradufu mikononi mwao, na Benjamini wakaondoka wakashuka mpaka Misri, wakasimama mbele ya Yusufu. Naye Yusufu alipomwona Benjamini pamoja nao akamwambia msimamizi wa nyumba yake, walete watu hawa nyumbani ukachinje na kuniandalia na kuandalia, maana watu hawa watakula pamoja nami adhuhuri. Yule mtu akafanya, naona kwamba wamekaribishwa vizuri. Wanaenda kula na kiongozi hawamjui.
Yule mtu akafanya kama Yusufu alivyowaambia. Naye akawaleta watu hao nyumbani mwa Yusufu. Lakini watu hao wakaogopa kwa sababu wameletwa nyumbani mwa Yusufu, wakasema, kwa sababu ya fedha zile zilizorudishwa katika magunia yetu mara ya kwanza tumeletwa humu apate kutushtaki na kutuangukia atutwae sisi kuwa watumwa na punda zetu. Hoja inayokuja hapa, tunaona wanakuwa na hofu. Hawakuwa na sababu ya kuwa na hofu. Wanafikiri wanaenda kutekwa. Wanafikiri wanaenda kufanya. Leo hii ndivyo maisha ya Mkristo alivyo. Hakuna ubaya nikiri katika maisha yetu kushuku mazingira mabaya, vitu vya kutisha. Haina ubaya. Lakini vile vile hatutakiwi kwenda katika maisha ya kila siku tukiwa na hofu kwamba kile kitu kinachopata, hii njia ninayopita naweza nikakutana na nyoka. Hii nini naweza nikakutana na tatizo hili. Hiyo ni hali ya guilt conscious. Guilt conscious ni hali ya hatia hatia. Hawa watu tangu wamuuze ndugu yao hawajawahi kubaki salama. Kila wakiona, yani kuna mtu mwingine unaweza kuona anajiandaa kukufanyia wema ukafikiri ndio anajiandaa kufanyia ubaya kwa sababu tu ya mtazamo. Unaweza kusema sasa nitafanya fanyaje ili kusudi niwe nawaka kwamba simshuku mtu bila sababu. Kwa kweli ni kiwango ambacho tunamtumainia Mungu wetu. So Mungu ndiye anajua mabaya na mazuri yanayokuja mbele yetu. Ndiye anajua mabaya na mazuri mbele yetu. Kwa hiyo kiwango au watu walikuwa hawana ukaribu na Mungu vizuri sana. Biblia inasema katika tuende katika kitabu cha Mithali mlango wa 28 tuangalie. Kwa hiyo tunaangalia hawa watu kwa sababu ya ile guilt conscious au ile hali ya hatia waliokuwa nayo hata katika kuandaliwa na kukaribishwa ndani, wanadhani wanakaribishwa ndani watekwe, wateswe. Wafanywe watumwa. Kwa sababu walikuwa wanaogopa utumwa. Tuende katika kitabu cha Mithali mlango wa huu mstari ni mstari maarufu kidogo, lakini ni vizuri tusome tena tuukariri na tujue ni wapi unapatikana. Mlango wa 28 wa kitabu cha Mithali mstari wa kwanza anasema hivi. Tunasema mstari wa mlango wa 28 mstari wa kwanza anasema hivi. Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Mtu akishakuwa ni mtu mwenye njia za haki haki, hofu inaondoka. Leo utaambiwa na ni somo kubwa kwenye makanisa ya wanadamu hawa. Haya makanisa ya mwendo kasi na mengi ambayo watu wanapenda. Wanakuambia ukatae hofu, ukatae hofu. Msingi mkubwa wa kukataa hofu ni kuwa mwenye haki. Ni kuwa mwenye haki. Hebu jiulize mtu ambaye ana ni mwanaume. Ukakuta ni mtu ambaye ana tabia za kutembea na wake za watu. Saa yote atakapokuwa anatembea popote pale atakuwa anafikiri kwamba anaenda kukamatwa. Aya, yule ambaye hafanyi atatembea na wasiwasi kwamba anaenda kukatwa upanga. Hapana. Hebu jiulize mtoto ambaye unakuta ni mtundu mtundu, mkosefu kosefu na nini. Muda wote anakuwa anafikiri kwamba anaenda kuchapwa. Lakini kwa mtoto mwingine anakuwa na amani na baba na mama kwa sababu sio mkosefu. Unajua kuna Biblia inasema mtoto naye hujulikana kwa njia zake kwamba ni nzuri au ni mbaya. Watu wanadhani watoto hata mtoto hata akiwa mkosefu bado hata mtoto anajulikana kwa uwema na ubaya. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali. Natoa tu mfano. Kwa hiyo Mungu anatudai kwamba tusiwe na hofu lakini sio hivi hivi. Tutashinda hofu. Mimi ngoja nikupe mfano. Unasoma neno la Mungu kila siku na kulitafakari. Wakati mwingine na kulikubali. Mwezi wa kwanza unapita na wa pili na wa tatu, mwaka unaisha. Na kuhakikishia hofu zilizo nyingi sana zitaondoka. Je, zitapotea kabisa? Hapana, kwa sababu wanadamu ameumbwa, hata Kristo kuna wakati alipata hofu. Sema napata mashaka. Moyo wangu na huzuni kiasi cha kufa. Itatokea mara moja moja, lakini kuna watu ambao maisha yao ni maisha ya hofu. Na kuombea wewe unayenisikia. Na kuombea wewe ambaye tumekusanyika hapa na wewe unatufuatilia kutokea mbali. Tuwe na tutumie nyenzo hii ya ushindi ya kuwa karibu na Mungu. Mkaribieni Mungu. Hivi Biblia inasema, Yesu anasema Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka niwakusanye kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake. Kuku kifaranga kikiwa mbali na mama yake, kinakuwa kiko kwenye hatari saa yote, kinaweza hata wadudu wanaweza kakitoboa kakila. Lakini kinapokuwa ndani ya zile mbawa Tunapokuwa ndani ya mbawa za Kristo, tunaingiaje kwa mbawa za Kristo? Sio kwa kumwambia Kristo tunakupenda sana, tuna nini, hapana. Hayo ni maneno madogo sana. Kitu kikubwa ni kumlingana Kristo. Kumsikia akinena mara nyingi. Anakuambia usipite hapa sipendi, na wewe unakuwa hupiti. Kwa hiyo hofu ya hiyo njia mbaya inaondoka. Lakini Kristo aweza akasema usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hapa, ukasema napita au sijui sitaki kusikia, alafu ukataka kuifunika kwa kusema Baba naomba unilinde, Baba naomba. Hapana. Yeye amekwambia usipite hapa. Alafu ukapita. Alafu unataka kulindia humo ambapo amekuzuia, ambapo yuko kwenye neno lake. Hapana. Kwa hiyo kwa ajili ya muda tutasoma tusome kitabu cha, kwa hiyo tuende katika kitabu cha Mika. Wakati niko naitafuta Mika tutaweka sawa hii hoja. So itaikamilisha hii hoja. Hoja yenyewe ya tatu inasemaje? Inasema waovu. Watu waovu hujishuku, huwa na hofu hata bila sababu. Hata bila sababu. Mtende katika kitabu cha Mika mlango kwenye wale manabii wa wakati wale wadogo. Mika mlango wa 3 Biblia inasema mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema hivi. Mika 3 9 mpaka 11 anasema hivi. Anasema sasa mbona anasema sikieni haya tafadhali enyi vichwa vya nyumba ya Yakobo, mnao itawala nyumba ya Israeli. Anaongelea viongozi wa makanisa. Mnaochukia hukumu, wanachukia nini? Hukumu. Leo hii Wakristo wanapenda hukumu au wanaichukia hukumu? Yaani kati nilishafanya ka utafiti na nadhani ni sahihi. Mstari unaojulikana na Wakristo na wanadamu wote na Wakristo wote hawajui huko sura ya ngapi, lakini wanaujua mdomoni, unaosema usihukumu. Ukiwa anaona usihukumu usije ukahukumiwa. Huo ndo wanaujua ambao ni Mathayo 7:1. Huo ndo namba moja ulio kwenye, yani ni mstari wa kuwatunza au kuwalinda dhidi ya kuhukumiwa. Anayehukumu ni nini? Ni neno la Mungu. Sasa nawaambia hivi. Sikieni haya tafadhali enyi vichwa vya nyumba yako. Mnaoitawala nyumba ya Israeli. Wanaitawala nyumba ya Israeli lakini wanachukia hukumu. Neno kwenye Biblia unaposema neno hukumu maana yake ni neno haki. Hukumu, judgment, huwa ni haki. Kwamba huyu ni mwenye haki, huyu sio mwenye haki, huyu ni mkosaji. Sasa watu wanasema hatutaki kuambiwa huyu ni mkosaji. Wewe acha tu, Mungu ndiye atakayehukumu. Biblia inasema hapana. Anaendelea anasema, nitaeleza maana kwa nini mstari umeingia hapa. Mnaochukia hukumu na kuipotosha adili. Mtu anayepotosha adili, uadilifu. Uadilifu ni mienendo iliyotokana na sheria ya Mungu. Mtu mwadilifu sio mwizi, sio mtukanaji, sio mwasherati, sio mzinzi, sio mwenye kiburi, sio, yani ni mtu ambaye mtu akifata sheria za Mungu na neno la Mungu anakuwa mwadilifu. Anasema mnachukia adili, lakini viongozi wa dini wanaijenga Sayuni kwa damu na Yerusalemu kwa uovu. Yaani msingi wa huduma yao ile na taifa lile na Ukristo ule, huo ndio Ukristo ule. Umejengwa kwenye msingi wa damu kuwa watu. Unajua mtu anaweza kukuumiza moyoni, moyo usitoboke lakini damu ikavuja nyingi sana ndani ya moyo wako. Ndio damu hiyo. Na Yerusalemu kwa uovu. Mstari wa 11 anasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Mungu katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalo tufikia. Hayo ndiyo maisha ambayo makanisa yanataka kwenda kuambia hebu ishinde hofu. Mungu yuko katikati yetu nani? Lakini anasema mmekataa. Mmekataa akili, mmekataa adili, mmekataa hukumu, mmekataa neno la Mungu, mmekataa haki, mmekataa uadilifu. Yaani mmekataa, alafu mnataka kusema Mungu yuko kati yetu, Mungu anaenda kuwabariki. Mungu anaenda kuangusha majira maadui zako wote na kuweka chini. Ndicho wanachohubiri. Ni uongo ule wote. Ule ni uongo. Kimsingi. Sasa unasema mbona tuko katika kipengele hiki? Kipengele tuko tunaangalia hali ya hofu ambayo sio nzuri. Mungu apende. Mungu anataka tuwe na hofu moja tu. Hofu ya Mungu. Mungu anataka tuwe na hofu ya Mungu. Kiswahili cha Cha Biblia ya Kiswahili hii inatumia neno kumcha Mungu, lakini kwa King James anasema anasema fear of the Lord. Hofu juu ya Mungu au kumcha Mungu. Mungu akisema hiki tuende sehemu nyingine, twende katika Mika mlango wa 7 mstari wa 3. Tunaona njia ya kuishinda hofu sio kujiaminisha kwamba Mungu yuko pamoja nasi anaenda kutohuru, hapana, ni kukaa katika adili ya Mungu. Kusikia neno la Mungu. Ni kusimama katika sheria ya Mungu na haki za Mungu na neno lake. Na msingi wake ni wokovu. Unakuwa umetokea kwenye wokovu. Hapo tunaongelea Mkristo ambaye ameshaokolewa, sasa anasimama katika haki. Mlango wa 7 Mika mstari wa 3 Biblia inasema, Mika hiyo hiyo mstari wa 3 anasema hivi. Mika 7:3 anasema hivi. Mikono yao inayashika mabaya wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa. Hakimu yu tayari kuipokea. Na hapa Mungu haongelei hata hakimu wa kwenye wa mataifa. Maana mfumo wa hukumu wa Mungu ulikuwa kwenye neno la Mungu. Hata kama ili neno linahusu hata mahakimu ndio kimsingi. Lakini hakimu wa kwanza ni kanisa. Anasema huipokea. Anasema hakimu, hapa ametumia neno kadhi, mimi siamini hicho Kiswahili. Hakimu yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake, hivyo ndivyo wafumavyo hayo pamoja. Anasema ndivyo wanavyotengeneza, ndio mienendo yao anasema. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigiri. Yaani mtu ambaye ni mwema mwema. Leo katika dunia leo mtu mwema mwema msema kweli anakuwa mbigiri. Mbigiri ni aina fulani ya magugu mabaya. Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Wanataka mtu mjanja mjanja mrarushwa. Leo hii ndio watu wanaotakiwa. Hiyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao. Anasema Mungu atawafadhaisha. Kufadhaika ndio kuwa na hofu. Sasa kulingana na Mungu, watu wanapokuwa watu wametoka katika adili ya Mungu na nini, lazima hofu itawepo. Kwa hiyo tusiwe tuishinde hofu kwa adili, kwa kumcha Mungu. Ndiyo Mungu anachosema, ndiyo njia pekee ya kuishinda hofu. Tukaendelea sana lakini twende katika hoja zinazo za kufunga sasa. Tuko tunaangalia mlango wa 43 wa kitabu cha Mwanzo unaosema hoja ambacho kichwa chake tunasema ni namna Mungu anavyotengeneza watu wake. Tuna Mungu anatengeneza watu, anawapitisha katika njia ndefu, anawasafirisha kwenda Misri, wanakutana na njaa, wanafanya nini, lakini Mungu yuko anataka kuwatengenezea jambo lililo kuu. Anataka kujitwalia taifa pale. Twende hoja ya 4 inasema Mungu huwarudi awapendao au wampendao, watu wa Mungu, watu wa wanaye au watoto wake kwa sababu ya upendo wake. Yaani Mungu huwarudi wanaye, watoto wake. Kwa sababu ya upendo. Kumrudi ni ili hii hoja naomba nisisitize sana kwa sababu tulishawahi kuihubiri mara kadhaa. Mara nyingi ngoja niseme hii hoja kwa ujumla alafu nitakuja kwenye nani. Mara nyingi watu wanaomkaribia Mungu huwa wanajikuta wakati mwingine wanakutana na matatizo fulani. Unakuta njia zao zinapata vikwazo. Unaweza kukuta uchumi wake, kukuta familia yake, labda watoto wake, ndoa yake, unakuta labda kazini na nini. Wengi wengi tu. Na unakuta wale wengine ambao hawana ukaribu na Mungu, ambao sio wana wa Mungu, wanaenda tu mambo yanaenda vizuri vizuri. Ni hoja kubwa na ni hoja ngumu sana watu kuielewa, na mpaka ukitaka kuifundisha unaweza kuchukua hata wiki 3-4 mfululizo, lakini tuijue hiyo. Ukitaka kuisoma vizuri naye kasome Zaburi ya 73, na ni vigumu sana kuielewa peke yako mpaka tuifafanue kwa katika ukweli wote. Na kasome katika kitabu cha Ayubu. Ayubu anasema mbona waovu wanastawi? Na mambo yao yanaenda vizuri. Sasa mimi niliye msafi, na Mungu anasema Ayubu ndo alikuwa msafi. Mbona sasa mambo yangu ndo yameharibika?
Mbona uchumi wangu ndio unakufa kuliko watu wa mataifa ambao hawajui hata kumtaja jina la Yesu Kristo, lakini mambo yao yanaenda vizuri, magari na nini, maisha yanaenda vizuri, familia zao ziko vizuri, kila kitu. Sasa tunaona kwamba katika kipengele hiki tunachokisoma leo katika mlango wa 43, hiyo hoja pia inapatikana kwamba Mungu huwa adhibu au huwarudi. Na adhabu ya Mungu Biblia inasema ni ndogo kulingana na makosa tunayotenda. Yaani kama ni mzazi anachapa kidogo tu. Mtoto hata umia sana lakini inatosha kumzuia kufanya yale makosa. Unajua kuna wazazi wengine anachapa mpaka anataka kuua. Anapiga mtoto mpaka anatibiwa, anapelekwa hospitali kutibiwa. Hapana, Mungu hafanyi hivyo. Mungu anachapa viboko vidogo ili kusudi viturudishe kwenye mstari. Lakini tukiendelea kuwa wagumu, anaweza kaongeza ukali wa kiboko. Kwa hiyo tunaona kwamba ni tabia ya Mungu kuwarudi watoto wake wanaye. Tusome 43:24 pale anasema hivi. Mtu yule akawaleta watumwa watu nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, akawataadha miguu, akawapa punda zao chakula, wakaiweka tayari ile zawadi hata alipokuja Yusufu adhuhuri. Tunaona mpaka baadaye Yusufu anafika pale na nini, anafika pale naomba nisome mstari mmoja ambao alipofika Yusufu walitegemea anakuja kuwafanyia kitu kibaya. Yusufu tulishaona Yusufu ni taswira ya Yesu Kristo. Tulithibitisha katika mlango wa 37. Na Mungu anatumia watu wengine kama taswira yake vile vile. Kama Habili alikuwa pia taswira ya Yesu Kristo, ambaye alionewa na nini. Sasa Yusufu kama taswira ya Yesu Kristo ndiye aliyowafunga kwenye mlango wa 43, mnakumbuka? Mlango wa 42 aliwafunga siku tatu. Ndiye alimfunga nani? Alimfunga Simeon. Na ndiye amewadai wamlete na nani? Na bwana mdogo Benjamini. Lakini anafika pale, hebu angalia taswira ya Yesu Kristo, anasema vipi? Karibu. Kwanza nataka wale pamoja naye. Biblia inasema tazama niko mlangoni nabisha hodi, mtu akifungua mlango nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye. Mungu anataka tule pamoja naye. Kwa hiyo pamoja kwamba aliwafanyia adhabu hazilingani na makosa, kwa sababu makosa ya kumuuza mtu alikuwa makubwa sana. Na amewafunga siku tatu. Siku tatu ni siku chache kulinganisha na kumuuza mtu. Kwenye Biblia kumuuza mtu ukisoma kwenye kitabu cha mambo ya Walawi ilikuwa ni mauti, unahukumiwa kwa kifo. Lakini yeye aliwafunga siku tatu. Sasa anawaleta ndani, wanaingia na hofu na nini, wako katika hali fulani ya kudhibitiwa na kubanwa na kuogopa, lakini anafika pale anasema vipi? Huyu ndio yule mdogo wenu ambaye mliniambia? Wanasema ndio. Vipi yule mzee ambaye mlisema ndo baba yenu hajambo? Anasema ndio. Na mtumwa wako wanamsema ni mzima na nini na ndo amemwachia na hizi ni zawadi ametupa na nini. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Sisi tunaweza kwenda mbele ya Mungu tukidhani kwamba anaenda kutu mambo ya tumekosea dhambi, tumefanya nini. Anaenda tu anakuambia vipi, niambie maisha yako. Matatizo yako yako wapi? Mzee wenu maisha, wazazi wako hawajambo na nini. Yaani Mungu anataka tuongee naye. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaturudi kwa udogo ili kusudi baadaye tuweze kuongea lugha moja. Baada ya kuwarudi sasa wanaongea lugha moja. Vizuri. Amina. Kwa hiyo tunaendelea kwamba Mungu anawarudi watu kwa ajili ya upendo. Naomba nisome mstari mmoja tu wa mlango wa kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Bado kuna hoja moja sijaigusa, mnisamee. Jamani, ukipata nafasi ya kujifunza neno la Mungu, jifunze kama vile hutakaa ujifunze milele. Yaani ukipata nafasi itumie. Leo tumechelewa kwa sababu ni mara moja tutakuwa tumeshamaliza na tulikuwa na kipindi cha maombi tutakisimamisha mpaka wiki ijayo. Kwa hiyo tukimaliza tutakuwa tunatawanyika. Mtu katika kitabu cha Ebrania 12:5 na 6. Huu mstari utakuta Mkristo hajawahi kuusoma. Sikiliza, jambo la ajabu nikiusoma mimi na wewe ulioko hapa utagundua huu mstari mbona kama sijawahi kuusoma jamani. Maana yake hatujawahi kusoma Biblia. Ebrania 12:5 mpaka 6 Biblia inasema hivi. Ebrania 12:5 mpaka na ni sehemu nyingi nyingine. Inasema hivi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, kama kusema na watoto. Mwanangu usiyadharau marudia yangu. Maana marudia ni kumrudi adhabu. Wala usizimie moyo ukikemewa naye. Unajua siku maisha yako yakiwa hayajaenda vizuri, usije ukasema Mungu anipendi.
Mungu anaacha anatuambia. Ndio kuzimia moyo anasema basi bwana. Mungu kumbe Mungu namtumikia lakini hanipendi bwana. Hapana. Anasema usizimie moyo. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi naye humpiga kila mwana amkubalie. Yaani akikukubali wewe yeye anakuwa anakushughulika na wewe. Wale ambao hawakubali hawamjui Mungu hawataki, Mungu anawaacha anasema wana hukumu yao kubwa ya jehanamu. Hatari zaidi. Lakini wewe ambaye umemkubali Kristo, ukalikiri jina la Yesu Kristo, ukatamka kwa kinywa chako, ukamwamini moyoni, anasema na kila siku tunakosea kwa kweli. Huwezi kusema kwamba Mungu sasa tukosee Mungu asiturudishe kwenye njia, hapana. Kwa hiyo anasema tunaporudishwa tusikasirike, tusijute, tusifikirie hata basi bwana anaachana haya mambo ya Mungu. Hayana hata faida bwana. Mimi nilienda nikifikiria anaenda kunibariki kumbe bwana hapana. Wakati mwingine anachukua muda mrefu. Anaweza kachukua miaka yote aliyochukua kwa wana wa Israeli hawa mpaka anakuja kujitwalia taifa baada ya muda mrefu sana. Mpaka linakuwa taifa linaloheshimika na baadaye linakuja kukuzaa wewe na mimi. Ni kazi ya Mungu hii. Sasa tumalizie kwa hoja fupi ya kufunga. Hatuwezi tukaacha baadhi ya maandiko bila sababu na nitatumia dakika 4 tu. Inasema hivi. Hoja ya 5 inayopatikana kuanzia mstari wa 30 mpaka 34 ambao ndio wa mwisho. Inasema ndugu kwa baba na mama ni zaidi ya wote. Nitaieleza maana yake ni nini. Tusome ile mistari alafu tujenge hoja kuanzia pale. Tuende katika hiyo Mwanzo 43. Mwanzo 43 tusome kuanzia mstari ule wa 30. Anasema hivi. Akanawa uso, huyo ni muda wa kulia kwa Yusufu sijapata muda wa kuhubiri, mnisamee. Akanawa uso, Yusufu alienda akalia alipomwona Benjamini, akakumbuka na ni mtoto wa mama mmoja. Unakumbuka Yakobo alikuwa na wake wanne ambao ilikuwa ni kinyume na sheria ya Mungu, lakini alikuwa na huyo Benjamini na Yusufu alikuwa watoto wa Raheli, mama yao alishakufa. Kwa hiyo Yusufu akaona ajificha aende akalie. Ujumbe mwingine unaopata, huhitaji kwenda kulilia mbele za watu. Nenda ndani ya chumba chako lia, ukishamaliza mbele ya Mungu wako lia, ukishamaliza nenda mbele ukiwa umechangamka. Anasema hivi, akanawa uso, akatoka, akajizuia, yani maana yake akaonekana wa kawaida, hofu akatoa yale majonzi. Akasema leteni chakula, wakamwandalia. Tunaona mwishoni anawapa wengine wote lakini Benjamin anampa mara 5. Yaani kwa mfano kama walikuwa wanakula kuku, anachukua vipande vitano vya kuku, wengine anawapa kipande kimoja. Wote ni watoto wa Yakobo ujue. Lakini Benjamini mtoto wa mama yake na baba yake. Unaweza kusema maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Leo hii, na hili ni somo sio kwangu na nyie wakubwa, ni kwa hawa wadogo wanaokuwa. Kwa wale wadogo ambao hatujakosea. Leo hii utakuta kuna baba ana watoto 7 kwa mama watano tofauti. Unakuta kuna mama ana watoto wanne kwa baba wanne tofauti. Na watano yuko njiani anakaribia kuja naye. Sawa. Inaweza ikatupata kwa sababu ishatupata, lakini sio mapenzi ya Mungu. Unaona kwamba hao wote walikuwa na baba mmoja, ni ndugu. Mungu anakuambia maadamu tuna baba mmoja, tuna mama mmoja basi ni ndugu. Hapana, Biblia inasema Mungu anataka na udugu ameweka katikati, na huu ni udugu wa damu, sio udugu wa rohoni. Udugu wa rohoni nitaufundisha siku nyingine nikiwa nafundisha kwenye kitabu cha Marko mlango wa 3. Yesu aliposema ndugu zake ni akina nani. Lakini ule udugu wa kila siku. Kwa hiyo tunaona kwamba watu waliokuwa wana udugu wa baba tu ulikuwa hautoshi kufanya nini? Kuwapa ukaribu. Huyu ambaye wanakutana na kwa mama anampa mara 5. Hiyo ni kwa hiyo imetupasa. Manake tunapokuwa na hii inatokana na jinsi familia zetu tunavyotengeneza. Unakuta tu mtu anaenda na anarusha rusha. Kama yameisha tupata. Huwezi ukajilaumu sana. Unasema basi tu mapenzi ya Mungu yamekuwa hivyo. Au mapenzi ya wanadamu au makosa ya nyuma na ujinga wa nyuma. Lakini mtengeneze mtoto wako ajue mimi kama ni binti nitakuwa na watoto kwa baba mmoja mwenye ndoa yenye kumtii Mungu. Nikiwa ni kijana nitakuwa na mke mmoja mwenye ambaye tunaweza tukaishi wote mpaka tukana. Ni kama Mungu atatupa watoto atatupa watoto, asipotupa basi mapenzi yake. Lakini sio hii leo hii hoja ya dunia. Wewe hata ukiweza kuzaa na mbuzi zatu.
Ndio sio? Tena kuna kitu inaitwa sijui single mothers, mama ambao wanalea peke yao. Nini na inakuwa kama nani? Ikiwa imetushatupata kwa sababu ya ujinga wa nyuma, basi tunapiga magoti tunamshukuru Mungu na kuomba msamaha. Lakini tusitengeneze kizazi kinachokuja nyuma ambacho hakijachafuka kuwa kama hicho kizazi kilichoharibika. Kizazi cha sasa kimeharibika katika eneo hilo. Tumalize basi kwamba hiyo inapatikana pia katika tutamwona Amnon watoto wa Daudi aliuawa na nani? Na Absalom. Tukaona hata katika kitabu cha Waamuzi kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abimelech aliuawa watoto wa baba yake tu. Mradi tu hawajakutana kwa baba na mama au unakuta ni kwa mama tu peke yake au kwa baba peke yake. Huo ni udugu ambao Mungu hajaupenda.